Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo tutaenda kujifunza kwa habari ya umuhimu wa imani katika matendo. Tutasoma katika ile kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 na kuendelea. Biblia inasema hivi: Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enenda zenu kwa imani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo, isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu asema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabika kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya imani ilivyokuwa ina umuhimu katika kukamilishwa kwa matendo. Tunaona Biblia inaeleza kwa habari ya imani yenye matendo na imani isiyo na matendo, kwamba kumbe kuamini ni ile hali ya kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Huyu mtu kisha kuwa na imani hiyo ya kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, tayari wewe ni mwenye imani, lakini bado haijakamilika hiyo imani mpaka itakapowekwa hiyo imani kwenye matendo. Tunaona Biblia inamfananisha Ibrahimu, anasema, je, hakuhesabiwa kuwa na haki kwa yale matendo yake pale alipomchukua mwanaye na kwenda kumtoa, pale ambapo alimwamini Bwana, lakini alichukua hatua ya kulitii lile jambo alilomwamini Bwana kwa matendo. Vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo, hiyo imani imekufa nafsini mwake. Ndivyo ambavyo watu wengi tuna imani kwamba tuna uhakika kwamba Mungu anatuponya, Mungu anatulinda, Mungu anatupa neema, lakini matendo yanapingana na tunachoamini. Hapo ndipo ambapo tunachelewa. Yaani kwamba Mungu anasema nini juu yetu, na tumemwamini kabisa kwa neno lake, sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa kweli tumesikia neno la Kristo, lakini je, imani yetu tunaiweka kwenye matendo? Yaani unapoenda unasema hivi, mimi nataka kwenda kulima shamba langu.
Una uhakika kabisa ya kwamba nitaenda nitavuna. Unalima, unawekeza, unajua hivi nitazalisha tena kwa faida ya kutosha. Unaenda kwa imani na unamwamini Bwana, na kwa hakika yake kama unaenda kwa imani na kumwamini Bwana, imani ile yenye matendo lazima itazalisha. Lakini mwingine anamwamini Bwana lakini hachukui hatua ya tendo la imani. Hatua ya tendo la imani ni kama vile ambavyo unapambanisha imani, unaiua kwa matendo. Unamwamini Mungu ya kwamba umeomba kwamba mvua haitanyesha leo katika njia nitakayotembea mimi, lakini unakuta umebeba majaketi ya kujisitiri na mvua, umebeba miavuli, umebeba mabuti, umebeba nini. Yani hasa imani unayomwamini Mungu, ukiangalia na unayoyafanya matendo yake yanaanza kupinga ile imani, na wala imani ile haiwezi kukamilishwa, kwa sababu tayari unamwamini Mungu lakini matendo yako kwenye mazingira, kwa sababu vita yetu sisi ni mazingira. Mazingira ndio yanayotuhubiria. Mazingira ndio yanayosema kwamba ukitoa hichi kwa Bwana utafilisika. Mazingira ndio yanayosema kwamba ukiwa mwaminifu katika utoaji utapungukiwa. Mazingira yanasema hivyo, lakini imani inataka hivi: namwamini Bwana kwamba fedha na dhahabu ni mali yake. Ninapotoa ndipo napobarikiwa. Ninapoachilia sadaka yangu kwa furaha ndipo Bwana ananibariki. Napotoa fungu la 10 Bwana ananibariki. Na unachukua hatua ya kutoa. Lakini pia kuna kukamilisha imani yako kwenye aina ama viwango vya utoaji wako. Yaani mtu mmoja aamini ya kwamba nikimtolea Bwana, Bwana atanibariki. Mimi nilikuwa nawafundisha watu juzi juzi hapa maisha yangu. Sijawa mchungaji toka nikiwa mtoto. Kuna siku nilishakuwa muumini, na kuna nyakati ambazo niliishi maisha kama vile mtu wa kawaida ambaye anatakiwa kumwamini tu wa kawaida. Na mimi kutoa fedha yote iliyokuwa mkononi mwangu kwenye sadaka na kuto kuzingatia hata nauli ya daladala ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Na nilikuwa natoa, nasema mimi hata kutembea nitatembea, lakini natoa chote. Haimaanishi kwamba nilichokuwa nacho nilikuwa ni dhaifu. Yaani hata ningekuwa na shilingi ngapi, imradi tu nilikuwa namwamini Bwana ya kwamba ninaachilia na ninabarikiwa. Mchungaji wangu alinifundisha akaniambia hivi, ukiwa unatoa kwa mfano shilingi 10,000 10,000, 10,000 10,000 huwa hazikauki kwenye maisha yako. Ukiwa unatoa 100,000 moja, 100,000 moja hazikauki kwenye maisha yako. Ukiwa unatoa milioni, milioni hazikauki kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikamwamini Bwana kupitia neno la mtumishi, nikaanza kuyaishi yale. Kwa hiyo nilipoanza kuyaishi yale, sikuwa naona shida kuachilia vyote, na hakika yake hakuna siku hata moja niliyotembea kwa mguu. Lakini kwa natoa hadi sadaka, natoa hadi sadaka yangu, hela yangu ya mwisho naifanya kwa sadaka. Hata nauli sina, sikuwahi aibika. Hakuna siku nilitembea kwa mguu eti kwa sababu nimetoa sadaka yote. Hakuna siku ambayo niliaibika kwamba eti nimetoa sadaka yote. Zaidi ya hayo, nilikuwa naona kubarikiwa kila siku. Nilikuwa naona Mungu akinipandisha viwango vipya, na niliamini kabisa, na niliona kweli, nikaona nikiwa natoa kiwango cha juu cha juu kinakuwa na mimi nakuwa kwenye viwango vile. Mmoja wetu akatudanganya katika kundi letu, akatuambia tuhame kanisa. Tukahama, tukaenda kwa mchungaji mwingine, yeye ambaye yeye huko hafundishi masuala ya utoaji. Akawa anasema kwamba nikifundisha masuala ya utoaji watu hawanielewi, wananiona sijui nachukua hela zao, kwa sitaki kufundisha masuala ya utoaji. Akasema kila mmoja atoe anavyojisikia. Sasa nikienda kwenye kapu la sadaka anavyotoa yale makapu, nachungulia ndani, unatoa, unajua mbona wewe ndio umetoa hela kubwa, umeweka 200,000, 300,000 sadaka. Ha, mbona watu kule shingo unaviona hivi 1,000 moja? Nikaanza kupunguza kidogo kidogo mpaka nikashuka 40,000, 50,000, nikashuka mpaka nikaanza kutoa 5,000. Niliposhuka mpaka 5,000, kumbe na rafiki yangu yule aliyenidanganya tuhame kanisa, na yeye ameshuka hivyo hivyo. Tulifilisika wote. Nimekuja kukaa sawa baada ya miaka 7. Ilinitesa kweli kweli. Na nilipokuja kunyanyuka kwenye yale maumivu ya miaka 7, ndiyo aliyonifanya niwe mhubiri mzuri wa masuala ya sadaka na mafungu ya 10, kwa sababu ni maisha niliyoyakuta, yaliyonikuta Najua mateso yake na ninajua namna ya kubarikiwa. Kwa hiyo ninataka tu niseme kwamba imani isipokuwa na matendo imekufa ndani yake. Lazima kuwe kuna matendo ya imani. Unapomtolea Bwana lazima kuwe kuna tendo la imani. Tuwapate watu watakaomtoa Isaka wao kila siku pasipo kuogopa, pasipo kuhofia. Mimi nilikuwa nikimtoa Isaka wangu kila nilipokuwa nikienda kwenye ibada, nilikuwa namtoa Isaka wangu, na Mungu alikuwa anaendelea kunipa viwango na viwango na viwango. Hata nilipofika katika umri mdogo, nilipomwambia Mungu ninahitaji gari, Mungu akanipa gari. Lakini nilikuwa ninaendelea katika kumwamini Bwana. Maisha yangu yalikuwa ya imani na sikuwahi kukaukiwa. Maisha yangu mimi ni ya imani. Ninachokihubiri ndicho nachokiishi. Simhubiri mtu kuishi kwa imani alafu mimi siishi kwa imani. Simhubiri mtu kutoa kwa imani alafu mwenyewe sitoi kwa imani. Maisha haya nayoyahubiri ndiyo ninayoyaishi, ndiyo inavyotakiwa. Maisha ya imani ndiyo yapo kwenye matendo ya imani. Kuamini tu kwamba kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo haitoshi, lakini matendo ya imani. Siku moja mtu mmoja akanifuata akaniambia hivi, mchungaji, mimi naona hizi ibada kila siku zina sadaka, mimi kwa kweli hapana, nitakuwa nasikiliza labda kwa wiki nitatoa mara moja tu, nimeona naona kama nitapata shida. Nikamwambia hapana shida, wewe fanya vile ambavyo moyo wako unakupa kupenda. Sasa sijajua akaanzaje huko, akawa anachagua ibada fulani ndio anatoa sadaka, nyingine anaziacha. Akaja baada ya mwezi mmoja kidogo na kidogo, akaniambia, mchungaji, nimeishiwa kabisa. Kumbe nilivyokuwa nikitoa kila siku ndivyo nilivyokuwa nabarikiwa. Anasema nimeishiwa, naomba tuombe. Nikaambia hivi, kuomba ni jambo la kwanza, lakini kubwa zaidi ni kurudi kuyafanya matendo ya imani. Nikamwombea pale, nikaomba toba kwa ajili yake, halafu nikamwambia anza kuishi matendo ya imani. Baada ya muda fulani akasema, mchungaji, nimestruggle lakini naanza kuona milango inafunguka tena, naanza kuona neema tena. Nikamwambia unasemaje? Akasema sitaacha kutoa sadaka, hata kama ukituma ibada 10 kwa siku nitatoa, kwa maana ninavyotoa ndivyo ninavyobarikiwa. Akaanza kuyaishi hayo. Ghafla tu, ghafla tu akaanza kutoa shuhuda, nazisoma shuhuda zake, naanza kuona jinsi ambavyo Mungu ameanza kumletea vitu vikubwa kwenye laini ya maisha yake, kwenye mfumo wa maisha yake. Kwa hiyo imani pasipo matendo, imani tu ya kusikia namna hii, namwamini Mungu alafu hakuna matendo, imekufa nafsini mwake. Unamwamini tu Mungu kwamba atanibariki, ataniinua, nitakuwa na duka kubwa, lakini haujachukua hatua hata kwenda kuuliza frame ni shingapi. Unasubiria mpaka uwe na hela, haiwezi kutokea. Unataka kujenga nyumba, lakini una tahadhari nyingi sana ambazo hizo tahadhari ndani yake hazina imani, hauwezi kupokea. Imani lazima iambatane na matendo. Usiwe na tahadhari nyingi sana ambazo ndani yake zinaonyesha ya kwamba hauna imani. Mimi ninayo imani, sina haja ya kuwa na tahadhari nyingi, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba amefanya. Mungu anaenda kunitetea. Sina haja ya kuwa na tahadhari nyingi. Ninaamini ya kwamba Mungu ananilinda. Sina haja ya kulala na magongo ndani, unalala na miti kwenye mlango wako, unafunga, unaweka na miti, unaweka na masahani juu ya bati, mtu akisukuma lisahani lianguke, lipige kelele, uamke, ufungue, uangalie mwizi. Yaani tahadhari mpaka unajiuliza, huyu sasa ana Mungu kweli ama hana Mungu? Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Unamwamini Bwana, muone Bwana kwenye matendo. Tumuone Mungu akitenda kwenye matendo, na hatimaye utainuliwa. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neno lako la uzima linalokuja kwetu kwa afya, e Bwana, ya roho zetu. Mungu uliye hai, tunaomba toba mahali ambapo hatukwenda kwa imani, matendo yetu hayakuambatana kuwa matendo ya imani, bali tuliamini tukaipiga imani kwa matendo yetu yasiyo ya imani. Baba, ninaomba neema yako tusaidie tuweze kuishi kwa matendo ya imani. Utuinue Bwana, tuzidi kukuamini wewe katika kila jambo, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana itufunike, tuanze kuyaishi maisha ya imani katika matendo yetu, Katika njia zote, e Bwana, za imani yetu, matendo yetu yakathibitike. Tutie nguvu Roho Bwana, tukatembee katika kutenda yote katika imani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunaomba utupe neema na rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Yamkini umeguswa na somo hili na ndani yako Roho Bwana alikuwa akikuelekeza kuachilia sadaka ya imani, sadaka ya kumwamini Bwana. Nataka leo umjaribu Mungu, umtolee sadaka ya kumwamini yeye pasipo kuangalia mazingira, na utamuona Bwana akikuinua ghafla kutoka mahali hapo ulipo na kupeleka kwenye viwango vingine. Basi utashika sadaka yako ya imani kumwamini Bwana na utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.